Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mashirika ya wanawake na kiraia pamoja na wanaharakati vijana waandamana DRC wakidai kuundwa mahakama ya kushughulikia watu wanaosababisha machafuko. Idara huru ya kusimamia midahalo ya rais Marekani yatangaza kuchukua hatua ya kufanya marekebisho baada ya wakosoaji kutaja mdahalo wa kwanza kati ya wagombea urais kuwa mbaya katika historia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo akutana leo na maafisa wakuu wa Vatican. Hujambo, karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo. Naitwa Mary Mgawe, moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaanza na taarifa kuhusu mashirika wanawake na kiraia pamoja na wanaharakati vijana wa kundi la Lucha wameandamana hivi leo katika miji mbalimbali nchini DRC wakiomba kuundwa kwa haraka mahakama ya kuwashughulikia watu wanaohusika na machafuko nchini humo. Waandamanaji wanashinikiza kukamatwa na kufikishwa mahakamani watu wote ambao wamekuwa wakihusika na ghasia na uvunjifu wa amani DRC toka mwaka 1992. Vijana wa kundi la wanaharakati wa Lucha nao walijiunga na maandamano haya wakisema kuwa ni muhimu sana kwa amani ya DRC. Mjini Goma, waandamanaji walielekea mpaka ofisi za walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO na baadaye kuelekea katika ofisi za gavana wa mkoa wakiomba amshawishi Rais Felix Tshisekedi kuunda mahakama hiyo.
Tunapenda tukuwe na amani. Hakuna amani kama justice haitumike. Tunapenda amani sie ba mama ba Kongo. Tunapenda tu amani. Kama amani iko, kila kitu itaendekana mzuri. Tunaitika leo kuloana, kumvula, kutembea distance ya mrefu juu tuko na lazima ya ile amani. Hatupendi ona tusikie leo dada yangu balimuviole, kesho mtoto wangu balimuua, kesho yake bwana wangu balimubeba kupori, kesho yake kaka yangu balimuchinja. Tunachoka ile, tunapenda amani.
Amani ni kitu muhimu sana. Bila amani hata kazi hakuna, bamama hakuna kwenda kushamba, ile yote bamama banabakwa, batu banakufa ovyo, batu banabegilia kunyumba kunyanyaswa. Jo tunatafuta amani kwa usalama.
Kuko mama hapa ambao walikuwa walibakwa, kuko hapa watoto ambao walizaliwa kwenye ubakaji, kuko watoto hapa ambao wazazi wao walifariki ndani ya hiyo mavita ambayo ilipitikana. Sababu yani ni kusema hakuna mtu ambaye anasindikiza mwingine, hakuna mtu ambaye anatuma mwingine.
Katika mji wa Kisangani waandamanaji walitawanywa na polisi, lakini sehemu nyingine maandamano yaliendelea kwa amani. Na idara huru ya kusimamia midahalo ya rais imetangaza itachukua hatua haraka kufanya marekebisho baada ya ukosoaji kusema mdahalo wa rais kati ya Rais Donald Trump na Joe Biden hapa Marekani siku ya Jumanne haikuwaridhisha wengi. Uchunguzi wa maoni uliofanywa mara baada ya mdahalo na vyombo mbalimbali vya habari unaonyesha asilimia 69 ya Wamarekani hawakuridhishwa na mdahalo huo. Hapa Abdul Shakur Abud anatufafanulia zaidi kuhusu haya.
Kamati ya kusimamia midahalo ya rais imesema mabishano yaliyotokea kwenye mdahalo huo inaonyesha kuna haja ya kuimarisha utaratibu na kuhakikisha majadiliano yanafanyika kwa mpangilio mzuri zaidi.
People understand that. 47 years you've done nothing.
Kamati imempongeza Chris Wallace, mwandishi habari wa kituo cha televisheni cha Fox, kwa namna alivyoonyesha ustadi kudhibiti mdahalo na kumtahadharisha Rais Trump mara kadhaa kwa kutoheshimu kanuni zilizowekwa kwa ruhusu wagombea kujibu masuala yao bila ya kuingiliana kati.
They understand. This is a left-wing problem. This is radical left.
Doug Holcomb, mfuasi wa Biden, amesema ni tukio la kusikitisha kwa demokrasia Marekani na nchi kwa ujumla.
I thought Joe held up very well. I think he tried to stay focused on the issues and answer questions directly.
Nilidhani Joe alifanya vizuri. Nilidhani alijaribu kuzingatia juu ya mada na kujibu maswali moja kwa moja.
But every opportunity the president had to interrupt him, he took it and just tried to sidetrack the whole process.
Lakini kila mara rais akipata nafasi alimuingilia kati na yeye alijaribu mara nyingi kumpuuzia.
Anthony Evans, muungaji mkono Trump, ameridhika na jinsi rais anavyofanya kazi, lakini anakiri mdahalo haukuwa mzuri.
All in all, I think that Donald Trump is
Kwa ujumla, nadhani kwamba Donald Trump anafanya kazi nzuri katika kila kitu. Kuhusu mdahalo wa jana, ulikuwa balaa tupu na haujapangwa vizuri.
last night.
Majadiliano kuhusu janga la afya, ufufuaji wa uchumi na mvutano kuhusu ubaguzi wa rangi yaligubikwa na matusi na kuingiliana kati na hata mambo yaliyoshtusha Wamarekani wengi.
Jennifer Mercieca, profesa wa mawasiliano ya siasa katika chuo kikuu cha Texas A&M, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba demokrasia iko hatarini.
Are exactly the kinds of things that The kinds of things that we saw last night in the debate are exactly the kinds of things that erode democracy, that in fact our democracy is at risk.
Mambo tuliyoshuhudia Jumanne usiku wakati wa mdahalo ni aina ya mambo ambayo yanaporomosha demokrasia.
And we can tell by the way the political leaders talk to one another.
Hilo kwa hakika linahatarisha demokrasia yetu, na tumeweza kuona kutokana na jinsi viongozi wetu wa kisiasa wanavyozungumza baina yao.
Kila mmoja kati ya Trump na Biden waliorudi katika kampeni zao siku ya Jumatano wamedai wameshinda kwenye mdahalo. Kampeni ya Biden ikitoa tangazo la matamshi ya Trump yaliyokuwa na utata, huku kampeni ya Trump ikidai kiongozi wa mdahalo na vyombo vya habari vimemwonea Trump na kwamba Biden ni dhaifu. Kwa upande wao, wachambuzi wanasema mdahalo huo huenda haujabadili mawazo ya Wamarekani wengi ambao baadhi yao wameshaanza kupiga kura katika majimbo mbalimbali. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, na tukitoka katika siasa za Marekani tuangalie yanayojiri huko Vatican ambapo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amekutana leo na maafisa wakuu wa Vatican siku moja baada ya mivutano juu ya upinzani wa Marekani kwa sera ya Vatican na China iliyowekwa hadharani. Vatican ilikataa ombi lake la kumwona Baba Mtakatifu Francis, ikisema sera ya Vatican hairuhusu kutoa nafasi kwa Baba Mtakatifu kuona watu wakati wa kampeni za uchaguzi. Pompeo alitembelea jumuiya ya San Diego inayotoa misaada ya Kikatoliki kwa wakimbizi nchini Italia na kutoa huduma ya HIV na ukimwi barani Afrika. Akiwa katika makao makuu San Diego, Pompeo alisifu juhudi za kikundi hicho kama kazi ya Mungu. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Katika habari nyingine, Afrika Kusini imefungua mipaka yake kwa wasafiri kutoka nchi zote za Afrika, lakini imebakiza masharti dhidi ya nchi zilizo viwango vya juu vya maambukizo na virusi vya korona pamoja na Uingereza, Marekani na Russia. Nchi hiyo ilifunga mipaka yake mwezi Machi ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kuanzia Alhamisi, nchi hiyo imefungua tena mipaka kadhaa ya ardhini na viwanja vyake vikuu vitatu vya Cape Town, Durban na Johannesburg. Waziri wa mambo ya nje Naledi Pandor alisema wasafiri wote wanaowasili lazima waonyeshe cheti cha upimaji wa COVID-19 kutoka nchi zao na watachunguzwa wakati wa kuwasili. Afrika Kusini imesema wasafiri kutoka nchi ambazo maambukizi na idadi ya vifo iko juu kuliko Afrika Kusini hawataruhusiwa kuingia nchini kutembea. Hata hivyo, Afrika Kusini imeathiriwa vibaya zaidi barani Afrika na maambukizo ya virusi vya korona. Kufikia sasa imethibitisha visa 674,000, karibu nusu ya idadi iliyotokea hapo awali. Na Uganda na Tanzania mwezi Septemba zilitia saini makubaliano ya kujenga kile wanachokiita bomba refu zaidi la mafuta duniani lenye thamani ya dola bilioni 3.5 ambalo litaanzia Afrika Magharibi mwa Uganda hadi Tanga, Tanzania. Serikali ya Uganda imesema wote watakaoathirika watalipwa fidia, lakini makundi ya haki za binadamu yana wasiwasi kwamba mpaka sasa taarifa za kina hazijatangazwa. Patrick Nduwimana anasoma ripoti ya Halima Athmani kutoka Busia, Uganda.
Mkulima wa Uganda Margaret Kagole anasema bado anapambana ili kulipwa fidia ya ardhi iliyochukuliwa miaka 10 iliyopita kwa ajili ya uchimbaji mafuta. Kagole alilipwa fidia ambayo anasema haikutosha, kwa hiyo bado anapambana kulipwa fedha za ziada dola 16,000. Wakati huo huo, sehemu ya ardhi yake iliyosalia huenda itachukuliwa kwa ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki ambalo ni kubwa katika ukanda huo linalokwenda mpaka Tanzania.
Even this one, I'm not sure that maybe.
Hata ardhi hii sina uhakika nayo, labda watakuja siku moja na kunilipa. Kwa sasa ni miaka 2. Kwa sisi watu wa vijijini tunafanya nini?
Rais wa Uganda Yoweri Museveni na John Pombe Magufuli wa Tanzania mwezi huu wa Septemba walitia saini juu ya kujenga bomba la mafuta ambalo litatoka kusini magharibi mwa Uganda mpaka bandari ya Tanga nchini Tanzania. Mradi huo wa bomba la mafuta utaendeshwa na kampuni ya mafuta ya Ufaransa ya Total na kampuni ya China CNOOC. Haijawa wazi lini mradi huo wa bomba la kilomita 1500 litaanza kujengwa, lakini linatarajiwa kuchukua miaka 3 mpaka litakapokamilika kuhamisha maelfu ya watu katika makazi yao. Taarifa chache zimeshatolewa kuhusu malipo, na wanaharakati wa Uganda wana wasiwasi kuhusu mradi wa mafuta utaweza kuharibu ziwa Albert Na hifadhi za asili. Rashid Bunya ni mtafiti katika taasisi ya Human Rights Initiative, taasisi inayoangazia masuala ya haki za binadamu na mazingira katika maeneo ambayo yameathiriwa na ujenzi wa bomba la mafuta.
How are these wells going to impact on the fishing?
Visima vya mafuta vitaathiri vipi uvuvi? Kwa sababu vinaweza kuvuja. Na ukiangalia tathmini za kimazingira zinaonyesha kina wanachochimba mafuta kinasogelea karibu ziwa. Tunachozungumza ni kwamba kwa nini visiwa viwe karibu na ziwa? Hawawezi kutumia njia nyingine?
Mamlaka ya mafuta ya Uganda PAU inasema wakazi wote wa karibu watalipwa fidia kwa ardhi zao kabla ya mradi kuanza, na viwango vya malipo vitapangwa na mamlaka ya ardhi. PAU inasisitiza kwamba ardhi imechaguliwa kwa uangalifu kwa ajili ya uchimbaji na bomba litakapopita ili kulinda mazingira.
When they are acquiring land,
Tunapochukua ardhi, iwe kwa bomba ama kituo kikuu cha kuchanganulia mafuta, kuna tathmini inafanyika. Kwa hiyo tumechukua labda tuseme upana wa mita 30, haitatosha kwa bomba. Tunaomba nafasi nyingine kwa pande zote za bomba.
Waganda wameshazoea kuona nyumba zao zikisombwa na mafuriko na mmomonyoko wa udongo. Baadhi kama Kagole wameongeza mradi wa bomba la mafuta katika orodha ya yale yanayotishia ardhi yao.
Project here, as you can see.
Shirika la Amnesty International limesema kwamba watu 50 waliuawa kwa kupigwa risasi nchini Guinea wakati wa maandamano katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Idadi kubwa ya waandamanaji hao waliuawa wakati wa maandamano ya kupinga hatua ya Rais Alpha Conde kugombea muhula wa tatu madarakani. Katika ripoti yake, shirika la Amnesty International linashutumu maafisa wa ulinzi na usalama kwa mauaji hayo. Ripoti hiyo inasema watu 200 walijeruhiwa na 70 kukamatwa kiholela na kutaka maafisa kuchunguza matukio hayo na kuwakamata wahusika. Uchaguzi mkuu wa Guinea utafanyika baadaye mwezi huu. Watu 9 wamefariki na 10 kulazwa hospitalini kufuatia moto unaoteketeza sehemu kadhaa mashariki mwa Ukraine katika eneo la Luhansk. Sehemu 22 zenye makazi ya watu zimo katika hatari ya kuteketezwa kwa moto huo ambao tayari umeharibu ukubwa wa ekari 18,000. Watu 120 wamehamishiwa sehemu salama. Idadi kubwa ya sehemu zinazoteketea kwa moto huo ni zile zinazodhibitiwa na wapiganaji wanaoungwa mkono na Russia, na maafisa wa Ukraine wanasema kwamba huenda moto umesababishwa na ufyatuliaji wa roketi kutoka kwa wapiganaji. Dazeni ya waandamanaji wamekusanyika mbele ya Wizara ya Elimu ya Juu nchini Iraq kabla ya kukusanyika katika bustani ya Tahrir kuadhimisha mwaka mmoja baada ya maandamano makubwa yaliyotikisa Iraq mwaka 2019. Muungano wa wanafunzi wa Baghdad ambao ndio wameandaa maandamano hayo umesema kwamba wanalenga kufanya maandamano ya amani na kwamba nia yao ni kutaka matakwa yao ya mwaka uliopita ikiwemo kupambana na ufisadi pamoja na mabadiliko ya uongozi wa kisiasa yatimizwe. Pia wanataka waliohusika katika mauaji ya waandamanaji mwaka uliopita wawajibishwe. Wametaka maafisa serikalini kukoma kulenga wanaharakati wa haki za kiraia kote Iraq. Watu 560 waliuawa wakati wa maandamano ya mwaka uliopita. Na Umoja wa Ulaya umefungua kesi mahakamani dhidi ya Uingereza kuhusu mswada wake mpya wa soko la ndani ambao unapingana na mkataba wa kisheria wa awali ambao nchi hiyo ilikubali kuheshimu chini ya mpango wa kujiondoa kutoka kwa umoja huo. Rais wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema kwamba mswada huo ni uvunjaji wa wajibu uliopatikana kwa njia njema na kwamba unapingana na mkataba wa Ireland na Ireland Kaskazini. Ukiukwaji kama huo utapelekea mahakama ya Umoja wa Ulaya kuiwekea Uingereza faini kubwa sana baada ya miaka kadhaa na hivyo kutoa muda kwa Uingereza kubadilisha mpango wake. Uingereza ina muda wa mwezi mmoja kujibu barua rasmi ya malalamishi ya Umoja wa Ulaya ambao utaamua iwapo majibu yatakayotolewa yatakuwa ya kuridhisha.
Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi katika matangazo haya ya Duniani Leo.
Shukrani mtazamaji, unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika sehemu yetu ya pili tuangalie taarifa huko Mombasa ambapo tunaarifiwa watu milioni 269 wanakadiriwa kutumia dawa za kulevya kote duniani mwaka 2018, hii ikiwa ni asilimia 30 zaidi ya ilivyokuwa mwaka 2009. Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu dawa za kulevya na uhalifu UNODC inaonyesha kuwa watu milioni 35 kati ya watumiaji wa mihadarati wameathirika na magonjwa yanayotokana na dawa za kulevya. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anatupasha zaidi.
Hapa Kenya takwimu zinadokeza kuwa mihadarati aina ya miraa, bangi na hashishi inatumiwa sana na waraibu wa umri wa juu, huku mabarubaru wengi kati ya umri wa miaka 18 na 24 wakitumia dawa nzito kama vile cocaine na heroin. Kulingana na ripoti hiyo ya UNODC ya mwaka 2018, utumizi wa muda mrefu wa cocaine, heroin na zile dawa zinazotolewa kwa masharti ya daktari ni mara tatu zaidi kwa vijana kati ya miaka 18 hadi 24 ikilinganishwa kwa waraibu wa miaka 36 na zaidi. Serikali ya Kenya na mashirika kadhaa yamechukua jukumu la kukabiliana na tatizo hili. Mewa ni mojawapo ya mashirika katika vita hivi, ikiwalenga sana watumizi wa heroin. Msanii Omar Hamisi maarufu Master Kimbo amehudumiwa katika kituo hiki cha Mewa Kilifi baada ya kuwa wateja kwa zaidi ya miaka 10. Kwa miaka miwili hajatumia mihadarati na sasa amejumuishwa katika kundi la watoa nasaha kwa wenzake walioathirika.
Mimi nimepitia mambo mengi na maisha yangu yamebadilika, ameenda ndivyo sivyo sababu ya utumizi wa mihadarati. Lakini mihadarati siku zote, mbali na unga, mihadarati yote yale, hakuna good outcomes ambayo itakuja kupitia kutumia madawa kulevya.
Mwaka 2014 Kenya ilianzisha kutekeleza programu ya kutoa dawa aina methadone kuwasaidia waraibu kujinasua. Wanawake pia wametatizika na swala hili, japo ni wachache wanasaidika. Hawana vituo vya kurekebisha tabia, lakini mpango kama huu unawasaidia, wanapata chakula cha kulisha wanao. Janga la COVID-19 likichangia ongezeko la vijana wadogo walioingilia kadhia hii. Ingawa juhudi mbalimbali zinaendelezwa kuhamasisha umma kuhusu athari za mihadarati, wahusika wanahisi bado walengwa hawajafikiwa.
Utahamasisha vipi watu ikiwa sisi kama watu wazima tuje na information ambazo hatukuwahusisha wale wahusika wenyewe? Kwa hivyo muhimu information yote, ikiwa tutakutengeneza information, lazima tujaribu vote tuwahusishe wale wahusika wenyewe, wale vijana.
Kenya ina takriban vituo 15 vya kutoa dawa ya methadone, 6 kati yavyo vikiwa pwani ya Kenya kuliko na waraibu wengi. Lakini vituo hivi havitoshi kuwashughulikia waraibu wengi wanaokusudia kuachana na uhalifu huu.
Watu wamestopishwa kuchukuliwa, na sio mimi peke yake ambaye nataka kujinasua kuacha. Kuna paka wenzangu zaidi ya 5, zaidi ya 10 wanataka kuacha, lakini idadi kubwa ni kwamba inasemekana kidi za kupima mkojo zimeisha, mara watu hawachukuliwi.
Shirika la kitaifa la kupambana na dawa za kulevya na unywaji pombe kupindukia NACADA linaendeleza kampeni kuihusisha jamii katika kampeni dhidi ya dawa za kulevya.
Shukran sana Amina Chombo, na bila shaka basi kampeni hiyo dhidi ya dawa za kulevya itafanikiwa. Tuangalie kwingineko duniani. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ametoa wito wa kuwa na umoja wakati nchi hiyo inaadhimisha miaka 60 ya uhuru wake. Nigeria ilipata uhuru kutoka kwa Mwingereza Oktoba mosi mwaka 1960. Miaka 7 baadaye vita vya wenyewe kwa wenyewe vilizuka wakati eneo la kusini mashariki lilipojaribu kuunda jimbo la Biafra. Mamilioni ya watu wanaaminiwa kuwa wameuawa kabla ya vita kumalizika mwaka 1970. Mivutano imejitokeza baina ya upande wa kaskazini na kusini na kumekuwa na makundi pinzani ya kikabila. Sababu ya msingi ya matatizo yetu mengi tuliyokumbana nayo kama taifa ni katika kuendelea kushughulikia mambo bandia ambayo tumekuwa nayo na kuruhusu kuendelea kuongezeka. Rais Buhari alisema hayo katika hotuba yake kwa njia ya televisheni. Hata hivyo, ameahidi kuimarisha demokrasia ya Nigeria na ametoa wito wa uzalendo. Rais amedokeza kuwa idadi ya watu wa Nigeria sasa imefikia karibu milioni 200 na inakadiriwa kuwa ya tatu duniani kwa idadi ya watu wengi ifikapo mwaka 2050. Vyote ni changamoto na mali kwa nchi hiyo.
Na kiongozi wa mrengo wa kulia nchini Italia Matteo Salvini anatarajiwa kukabiliwa na kesi huko Catania Jumamosi, akishutumiwa kuwakamata zaidi ya wahamiaji 100 ndani ya meli ya walinzi wa pwani mwaka 2019 katika jukumu lake la wakati huo kama waziri wa mambo ya ndani. Salvini ambaye alikuwa amedhihirisha uaminifu wake wa kisiasa juu ya kiapo cha kuzuia uhamiaji kutoka Afrika Julai 2019, aliamuru wahamiaji 131 waliookolewa kubaki kwenye meli ya walinzi wa pwani ya Italia Gregoret kutoka Sicily kwa siku 6 mpaka mataifa mengine ya Ulaya yalipokubali kuwachukua. Salvini, kiongozi wa muungano wa mrengo wa kulia wa Italia, alidai yeye na serikali yake ya zamani wote walikuwa pamoja wakati wa kuchukua uamuzi wa kukataa kushuka kwa wahamiaji. Kesi dhidi ya Salvini inapaswa kuanza Jumamosi na inaweza kuendelea kwa miezi kadhaa. Salvini anakabiliwa na kifungo cha miaka 15 jela ikiwa atapatikana na hatia. Na katika habari nyingine, miezi 6 tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona, sekta ya biashara ya ndege imeathiriwa vibaya. Mojawapo ni shirika la ndege la Ethiopian ambalo limekumbana na hali mbaya ya kibiashara. Wamepoteza mapato ya zaidi ya dola bilioni 1, lakini shirika hilo lilifanikiwa kubadili mwenendo huo mbaya kwa kuingia katika biashara ya kusafirisha mizigo. Hadija Riami anaripoti kamili.
Miezi 6 tangu kuingia kwa janga la virusi vya korona, sekta ya biashara ya ndege imekabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi. Shirika la ndege la Ethiopia limeathirika pakubwa, limepoteza mapato ya zaidi ya dola bilioni 1. Hiyo ikiwa haitoshi, wafanyakazi wake 850 wameambukizwa virusi. Tewolde Gebremariam, mkuu wa shirika hilo ambalo linamilikiwa na serikali ya Ethiopia, anasema hali ingekuwa mbaya zaidi kama sikuchukua hatua za haraka kubadili mwelekeo wa biashara baada ya kushuka kwa asilimia 90 ya abiria wa kimataifa. Shirika hilo kubwa la ndege barani Afrika mwezi Machi liliamua kuwa litaingia katika kukidhi mahitaji yaliyoongezeka ya kusafirisha mizigo na hivyo kuzibadili ndege zake 45 za abiria kuwa ni ndege za kubeba mizigo.
We were very quick, very fast, flexible and agile to move our forces, resources and everything to cargo.
Tulifanya uamuzi wa haraka sana kubadili na kubuni mbinu za kutumia vyema nguvu zetu na rasilimali na kupeleka kila kitu katika kubeba mizigo.
Hadi hivi sasa shirika la ndege la Ethiopia limeepuka kuomba msaada wa kifedha na kuwasimamisha kazi wafanyakazi wake wa kudumu au kuomba kusamehewa madeni yake, Tewolde amesema. Limeripoti faida ya takriban dola milioni 44 kwa nusu ya kwanza ya mwaka huu, ingawaje kampuni hiyo imekataa kutoa maelezo zaidi kwa sababu takwimu hizo hazijafanyiwa ukaguzi.
The demand may not increase as such.
Mahitaji huenda yasiongezeke kwa asilimia kubwa, lakini kwa upande mwingine utoaji wa huduma bado si mzuri, kwa sababu ndege zote aina ya jumbo zilikuwa za abiria, halafu zikawa zinabeba mizigo, bado haziko katika hali ya kutoa huduma hivi sasa.
But on the other hand, the supply is still because all jumbo for
Lakini wakati sekta ya biashara ya ndege jaribu kurejea katika hali ya kawaida, anaangalia mahusiano ya karibu sana na mashirika mengine ya ndege Afrika, kama vile shirika la ndege ambalo limekumbwa na matatizo la Afrika Kusini SAA.
We told them that we can give management expertise.
Tuliwaambia kwamba tunaweza kuwapa utaalamu wa kiutawala, utaalamu wa kiufundi, usafiri, na tunaweza kufanya kazi kwa ushirikiano wa kibiashara kulifufua tena shirika la ndege la Afrika Kusini. Tunaweza kufanya hivyo pamoja.
Shirika hilo lilisaidiwa zaidi na uamuzi wa Umoja wa Mataifa kufungua usafirishaji wa mahitaji ya kibinadamu mjini Addis Ababa mwezi Aprili. Mpaka hivi sasa shirika hilo la ndege la Ethiopia limefanya safari 360 za kusafirisha mizigo ya vifaa vya kujikinga katika zaidi ya nchi 80, Tewolde amesema. Na mara chanjo itakapoidhinishwa, shirika hilo lina mipango ya kuwa tayari kutoa ndege zake 40 ili zisafirishe kote ulimwenguni. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kuanzia mji wa Sao Paulo hadi Sweden na kwingineko ulimwenguni, wimbo wa Jerusalema kutoka Afrika Kusini umetia fora sana na kuchangamsha watu, hasa wakati huu wa janga la corona. Dansi kutokana na wimbo huo zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii na makundi tofauti Kuanzia makasisi, polisi, wanasiasa pamoja na maelfu ya wafanyakazi wa afya walioko kwenye mstari wa mbele kuokoa maisha wakati huu wa janga hilo. Producer wa wimbo huo Master KG, ambaye jina lake kamili ni Gwagelo Mwagi, anasema kuwa ameshangazwa na jinsi ulivyopokelewa ulimwenguni. Dansi kutokana na wimbo wa Jerusalema ilianza kupata umaarufu baada ya marafiki kutoka nchini Angola kuposti video yao wakati wakionyesha miondoko waliokuwa wamebuni wenyewe. Video ya kwanza ya dansi kutokana na wimbo huo kwenye YouTube mara moja ilijipatia zaidi ya watazamaji milioni 150, wakati kundi moja likionekana kufunza jingine namna ya kukatika. Hatimaye kundi hilo linajiunga na lile la kwanza na kuonyesha miondoko yao. Wiki iliyopita wacheza filamu pamoja na washikadau kwenye tasnia hiyo kutoka mji wa Cape Town, Afrika Kusini, walikusanyika kwenye studio moja ili kutengeneza video fupi ya dansi kutokana na wimbo huo wakati wakiadhimisha siku ya urithi duniani. Mcheza filamu mashuhuri wa hapa Marekani na ambaye pia alikuwa jaji kwenye kipindi maarufu cha televisheni cha NBC cha America Got Talent, Gabrielle Union, amesema mapema wiki hii kwamba wamefikia maelewano na televisheni hiyo baada ya kudai kuwa aliondolewa kama jaji wa show hiyo baada yake kutoa malalamishi kuwa kulikuwa na ubaguzi wa rangi pamoja na ukandamizaji miongoni mwa watayarishi wa kipindi hicho. Hata hivyo, hakuna taarifa zaidi zilizotolewa kuhusiana na maelewano hayo. Gabrielle ni maarufu kutokana na jukumu lake kwenye filamu ya Bring It On na Bad Boys 2 na alishiriki kwenye America Got Talent kwa season ya 14 kabla ya tangazo kutoka NBC kusema kuwa hangerejea tena. Jarida la burudani la Variety liliripoti muda mfupi baadaye mwezi Novemba mwaka uliopita kuwa inaaminika kuwa Union ambaye ni mweusi alisimamishwa kazi kama jaji wa kipindi hicho kutokana na malalamishi aliyowasilisha. Na maonyesho ya fashani ya Couture yamefanyika Jumanne jioni wiki hii mjini Paris, lakini kwa njia tofauti kutokana na janga la corona linaloendelea ulimwenguni. Tamasha hilo limefanyika kwenye kingo la ziwa moja karibu na mji wa Paris, ambapo pia ni bustani kubwa zaidi mjini humo. Waandalizi wa tamasha hilo, kama ilivyo kawaida yao, walionyesha ubunifu mkubwa kwenye fasheni, wakati wanamuziki waliokuwa wakicheza tarumbeta wakirembesha hafla hiyo. Jina maarufu kwenye tasnia ya fasheni la Couture lilibuniwa mwaka 2015 na designer wa fasheni Christelle Kojo kwa nia ya kutambua utandawazi ulioko kwenye tasnia hiyo. Tamasha hilo linasemekana kupendeza zaidi kutokana na maji ya bahari yaliyokuwa karibu pamoja na bata waliokuwa wakiogelea, huku wana mitindo wakijitokeza kwa staili tofauti.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa za burudani. Iliyonikuna siku ya leo ama kunifurahisha zaidi ni Ondolose. Tuonane tena kesho, nayo ni siku katika matangazo ya Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi naitwa Mary Mgawe na kushukuru kuwa nasi.